A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo anwani yangu inasema na'al fil manami, kuota ndala usingizini au kuota ndala sendos, ndala au sendos usingizini, nini maana yake? Tunasema ndoto yangu maisha yangu, ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika ikhwani, utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Naam, fil manami. Kabla sijaanza ndoto hii kuielezea na kuidadavua, ni kuombe hapo chini ya video yako, upande wako wa kulia mwa simu yako hiyo, kuna maandishi yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo inamaanisha ya kwamba mimi na wewe ni wana familia sasa wa channel hii kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, naal fil manami, tunasema kuota ndala au sendos usingizini. Kuota unavua sendos, ukiota unavua sendos, basi kunajulisha utafarikiana na mtumishi wako. Maana yake ya pili, kuota unavua sendos kunasema utafarikiana na mwanamke wako, ndiyo maana hiyo. Lakini pia sendos, kuota ndala au sendos yako imekatika vishikio vyake, na hasa vile vishikio vya vidoleni. Mathalan, mtu anapovaa ndala kile kishikio cha kidole gumba chake na hiki hapa kile kinaingia hapa katikati, hiki kile kishikio. Au hata kuna sendo zingine baada ya kuwa ameshachomeka ile mguu, halafu hapa kuna kidole gumba kinaingia kwa ndani na hapa kuna kishikio. Sasa tunakusudia kile kishikio kikiwa kimeachia pale, basi utadumu katika safari yako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya ndala hiyo. Lakini pia kuota kuziota zimekatika kamba zake, yani zile kamba za sandals zile zimekatika katika zote. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utatokelezewa na jambo ambalo litakuzuia kusafiri. Hivyo yani. Fahamu kuwa katika nukta hiyo hapo tumeelezea, itategemeana ndala hiyo ilikuwa ya rangi gani. Kama hiyo ndala yenyewe
Ya matangazo.
kama hiyo ndala ilikuwa ni nyeusi, basi ni safari yako itazuilika kwa sababu ya utafutaji wa mali. Na kama ilikuwa hiyo ndala ni ya rangi nyekundu, basi maana yake safari yako itazuilika kwa sababu ya shari. Kama ilikuwa hiyo ndala yako au sendo yako ni ya rangi ya manjano, basi ni safari yako itazuilika kwa sababu ya maradhi na matatizo mengine mengi. Kama ilikuwa ni ndala au sendos ya rangi ya kijani, basi safari yako itazuilika kwa sababu ya dini.
Katika hali za namna hiyo ikhwani. Sasa nianze na nukta ya kwanza rasmi. Sasa tunasema nukta ya kwanza, mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kavaa ndala mbili, halafu ndala moja, moto umevaa ndala mbili, lakini ndala moja ikamtoka mguuni, ikakuta tu imechomoka katika hali za namna hiyo, basi njozi inakujulisha kwamba utafarikiana na nduguyo au utafarikiana na mshirika wako. Hiyo ni fasiri ya kwanza, lakini fasiri ya pili tunasema utasafiri safari ya bara. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa ndala miguuni mwake na akawa hatembei, amevaa tu zile ndala lakini ukawa hutembei, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa huyo ni mwanamke utakaye muoa. Nukta ya tatu ya kuota umevaa ndala au sandals usingizini, tunasema naal fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona ndala na akatembea nazo kwa mbwembwe kabisa, umevaa sandals ukaziona sandals ukaanza kutembea nazo tena kwa mbwembwe, basi ndoto hii inakujulisha kwamba utamuingilia mwanamke. Manake kama ndoto inakuumbua wewe una mpango, una hard promise na mwanamke huko guest huko. Kwa hiyo ukija kuhadithia maana yake nakuwa kama unakuja kujishtaki na kuambia bwana yako kwa mpango, achana nako. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona kuwa kavaa kiatu cha kudumbukiza au ndala ya kudumbukiza au sendo zile ya kudumbukiza, lakini chenye kuwa na uwazi, mfano wa sandals vile kilichokuwa kipya, basi ndoto inakujulisha ya kwamba utaoa mwanamke bikra. Hivyo mashallah, Mwenyezi Mungu akupe kheri bana. Na katika wale waliohusiwa na Mtume kwamba tuwaoe ni mabikra. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa ndala zisizokuwa na kamba, yani huku juu hakuna kamba, lakini kile kikanyagio chake kipo, kwamba amekanyagia kwenye ile ndala, halafu huku juu hakuna vile vishikizio, manake hata ukiinua mguu kile kikanyagio kitabakia pale pale. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaoa mwanamke pasina kuwepo walii wala walii wa ndoa hiyo. Sijui utaoea kwenye bomani huko wanaita hatari. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ndala yake ina tabaka nyingi na akataka kuondosha tabaka la chini na hakufanikiwa kuliondosha tabaka hilo la chini. Ndala nadhani za sasa hivi, za zamani zile ndala kile kikanyagio kile kindala chenyewe kile unakuta kina tabaka labda njano, kijani, nyeusi. Zamani sisi wahenga enzi hizo ndio ilikuwa hivyo, lakini hivi sasa ndala unakuta kile kinyama chake ni rangi moja, kama chekundu chekundu tu. Sasa hii ni ile ya tabaka yani unakuta ina tabaka ya njano. Sasa akataka ile ya tabaka moja aliondoshe, basi maana yake mkeo atazaa mtoto wa kiume. Nukta ya saba ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ndala yako ina tabaka nyingi sana tabaka, na ukataka kuiondosha tabaka, maana yake kule nilikosea, nilienda kwenye fasiri ya sita, lakini kumbe fasiri hii ni ya saba. Maana yake binti yako atakuwa na uhai mrefu pamoja na mama yake pia. Hiyo ni maana ya kwanza, lakini maana ya pili, na kama tabaka zile zikijiondosha zenyewe, basi ajali ya binti yako imekaribia. Hiyo ndo maana yake. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaikunja ndala au kaikunja sandals, unaikunja vile katika hali ya namna hiyo, basi njozi yako inakujulisha kwamba utamsingizia rafiki yako kipenzi Kwa jambo la mwanamke wako. Anasema jamaa ananitongozea mke wangu mathalan, anasema jamaa ni rafiki yangu lakini ananitongozea rafiki yangu. Yani unamzingishia rafiki yako jambo ambalo asilokuwa nalo, lakini mtasuluhishika na kuendelea maisha yenu na urafiki wenu. Hiyo ndiyo maana ya kuota unaikunja ndala. Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema na'al fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mtu anachukua ndala yako, yani ukamuona mtu anachukua ndala yako kisha akaanza kuikunja ile ndala yako yenyewe, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mwanamke wako atafanya ufisadi, atachepuka. Sasa hapo mtihani sasa. Mungu atulinde. Angetuanza kutuana na mbio na mapanga. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema na'al fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona anaibadilisha ndala yake ili iwe kiatu, basi ndoto inakujulisha ya kwamba unamsaidia mwanamke wako kuzidisha madhambi. Hiyo ndio maana. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema na'al fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembelea ndala moja tu na mguu mwingine hauna ndala, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utampa talaka mkeo au utaachana na mshirika wako. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, utazidisha mahaba kwa mke mmoja na mwingine utamtelekeza, na wapo wanamume wa namna hiyo. Ama nukta ya tatu, utasafiri safari uliokuwa na mapungufu nayo. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema na'al fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona ndala yake imedondokea kwenye maji au imepotea, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba muda wa kuangamia mkeo umewadia, kisha baada ya hapo atasalimika. Nukta atasalimika. So unaona kina mama wengine wanaingia kwenye vikoba huko bila hata kumwambia mume wake, lakini akisha mganda huko ndio unasikia mume wangu nikanacheza mchezo anadaiwa milioni 2. Mchezo umeanza lini? Kumbe ana miezi 7 nyuma huko, balaa lilishatimka huko, ndio maana yake. Sasa utakuja kumlipia na mwanamke atakuja kusalimika. Hali za namna hiyo. Nukta ya 13 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema na'al fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwizi anakuibia ndala, basi ndoto ndala zako, basi ndoto hiyo inakuja. Kisha yule mwizi akazivaa zile ndala, ukamuona mwizi anakuibia ndala zako, na kisha yule mwizi ukamuona anazivaa hizo hizo ndala zenyewe, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mwanamke wako atadanganywa na mwanamume kwa fedha au dhahabu au mapambo yoyote yale ya kike, na akaenda kutoa utu wake kwa mwanamume huyo. Subhanallah. Wengine hata masokoni pia anadanganywa kwa nyanya, pia nitakuongezea fungu la nyanya. Wewe ukirudi nyumbani unakuta mchuzi umekolea, kumbe mwenzio ndio hivyo tena. Mungu atulinde, atustiri inshallah. Lakini pia ni kwa kuwa ndala iliyotengenezwa kwa madini ya fedha, basi inajulisha mwanamke muungwana tena mzuri. Na ndala iliyotengenezwa kwa madini ya risasi, basi inajulisha mwanamke dhaifu. Ndala iliyotengenezwa kwa moto, basi inajulisha mwanamke msaliti. Ndala iliyotengenezwa kwa mbao basi inajulisha maana yake ni mwanamke mnafiki, muhuni. Ndala yenye rangi nyeusi basi inajulisha kuwa ni mwanamke tajiri aliye mweusi. Lakini pia ndala yenye kuwa na rangi rangi nyingi basi ndoto inakujulisha ni mwanamke aliyechanganya kabila, Mshirazi sijui na nini kasha, au aliyechanganya dini, baba Mkristo mama Muislamu, au aliyechanganya taifa, baba Mtanzania mama Mkenya, au changanya rangi, Mbantu huyu baba yake nani Shombe ya wapi huko, kaja kuchanganya na Mruguru wa Morogoro. Hivyo ndala iliyotengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe basi inajulisha mwanamke wa Kiajemi. Ndala iliyotengenezwa kwa ngozi ya farasi, basi inajulisha ni mwanamke wa Kiarabu. Ndala iliyotengenezwa kwa ngozi ya wanyama wakali kama simba, chui na kadhalika, basi inajulisha ni dhulma za sultani, dhulma za raisi, dhulma za mfalme. Ndala iliyotengenezwa kwa kutumia katani au kamba za katani, basi inajulisha ya kwamba ni mwanamke aliyestirika, msomaji wa kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kilichostirika cha Qur'ani tukufu. Nukta ya 14 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, vua viatu vyake, basi njozi inakujulisha ya kwamba utakuwa katika amani na baada ya amani na kupata uongozi pia. Ni kama anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapoielezea ndala katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, au anapoielezea sandals katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, fakhla'na 'alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Ya salam. Nukta ya 15 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anavaa ndala, na wakati huo katika hali ya kawaida mtu huyu kapanga safari. Katika hali ya kawaida upo safarini, kwamba kesho nasafiri naenda sehemu fulani. Sasa usiku ndio ukaota unavaa ndala, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba inawezekana safari yake ikawepo au isiwepo, ikiwa kama ndala hizo haukuzitembelea baada ya kuwa umezivaa. Nukta ya 16 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona ndala zake zimeroa, ndala zake au sandozi zako zimeroa maji, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utamuingilia kimwili mkeo au mama yako, utamuingilia kimwili. Subhanallah, Allah tunusuru, subhanallah, astaghfirullah. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota ndala usingizini au sendozi usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona viatu sokoni vinauzwa na wachuuzi wadogo wadogo, au zile sendozi zinauzwa na wachuuzi wadogo wadogo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali na chumo kubwa sana. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, na kama viatu hivyo au sendozi hizo vilikuwa vizuri sana vikining'inizwa pale sokoni vinauzwa, basi huyo ni mwanamke bikra tena muungwana. Hiyo ndiyo maana yake ya pili. Ama maana yake ya tatu ya nukta hii ya 17 tunasema, na kama ndala hizo zilikuwa za kizamani sana, ndiyo zilikuwa zinaning'inizwa pale sokoni zikiuzwa, basi huyo ni mwanamke aliyekwisha tumika. Nukta ya 18 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ndala zake zimeibiwa na zikavaliwa na mtu mwingine, basi kisha ndala zile zikarudishwa kwake, aidha ukajua kuwa zimerudishwa au hukujua kama zimerudishwa, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hapo hakuna kheri kwako, kwa kuwa utapata shida kutoka kwa mwanamke wako au kwa mwanamke jirani yako ambaye unayekutana naye kimwili. Du, Mungu atulinde. Nukta ya 19 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona ndala zake zikiteketea kwa moto mpaka haikubakia kipande hata kidogo katika ndala hizo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba ajali ya mkeo imekaribia au kijakazi wako ajali yake imekaribia. Nukta ya 20 ya ndoto ya kuota ndala usingizini, tunasema naal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona ndala yake inataka kuungua kisha Akafanya haraka kuitoa isiungue hiyo ndala, basi ndo njozi yake hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba unamtafakari mkeo au unamuwaza sana mkeo au unatamani kuwa naye katika tendo la ndoa mke wako. Hii ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema, na kama ndala ile iliwahiwa na mtu mwingine kuitoa katika ule moto, badala ya kwenda kuiwahi kuitoa ile moto, mwenzio ndo akaenda kuiwahi kuitoa ile ndala kwenye moto, ingawa ile ndala ni ya kwako, basi njozi hiyo tunasema hapo hakuna kheri kwako katika tupu za mwanamke wako. Maana yake huyu mwanamke wako ataibiwa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo chukua tahadhari hivyo. Fasiri yake ya pili, ya tatu tunasema, na kama ndala ile ndiyo ulipanga kusafiri nayo, halafu ndio ukaona ipo katika mazingira kama hayo inataka kuungua, basi safari yako haitatimia. Ama ikhwan, ndugu zangu, nipende tu kuishia hapo kulingana na muda nao hautoshelezi. Niishie katika nukta hiyo ya kumi na ngapi, ya 20 ya ndoto ya kuota ndala usingizini. Inshallah, ndala kwa kiwango kikubwa imemwelezea mwanamke katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hivyo jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, itunze ndoto yako. Ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni everything kwako. Kwa hiyo usione si lolote si chochote, kwa hakika inakuelezea vitu muhimu sana katika maisha yako. Inshallah, na mimi nafunga kitabu changu, lakini kuombe tuonane siku nyingine. Hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena itakuwa utaibonyeza mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia endelea kutufollow katika mitandao mingine kama jinsi unavyoiona hapo. Inshallah, nikuage kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.